Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru pia kuchukua nafasi hii ili kuweza kuzungumza tena kwa kifupi kwa message entitled Prayer or the Power of Prayer. Ningetaka kusema ya kwamba katika maisha ya mwaminio, kama kuna kitu ambacho kinafaa kutiliwa mkazo sana ni maombi. Mkristo asiyeomba wakati wake ni mgumu sana, hawezi kumpendeza Mungu. Na kwa hivyo, wapendwa, ningetaka kuwajulisha ya kwamba ni vyema kila Mkristo aweze kutilia maanani maisha yake ya uombezi au maisha yake ya maombi. Ni kwa sababu pasipo kuomba hatuwezi kumpendeza Mungu. Pasipo kuomba tunaweza kuanguka katika majaribu kwa urahisi sana. Neno linasema ya kwamba in the book of Matthew chapter 13 verse 24, Yesu Kristo alitoa mfano akiwafundisha wanafunzi wake kuhusu maombi, akawaambia ya kwamba mtu mmoja alienda shambani akaweza kulima na akapanda ngano, lakini aliporudi nyumbani kuanzia verse 24 hapo inaelezea kwamba aliporudi nyumbani akalala. Na wakati kila mtu alikuwa amelala, adui hapo ndipo alitokelezea, akaja akapanda mbegu za magugu ndani ya mbegu za ngano, na kwa hivyo wakaendelea kukaa, hawakujua adui amekuja. Na wakati zilianza kumea, hapo ndipo wafanyakazi wake walienda wakamuuliza, "Master, tulipanda ngano, ni nani aliyekuja kupanda magugu?" Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nikitaka kuwaambia ya kwamba wakati uko macho kiroho, wakati unaomba, kuna mambo shetani hawezi kufanya kwako. Kuna mbegu hawezi kupanda katika maisha ya jamii yako, katika maisha ya ndoa, katika maisha ya watoto wako, katika maisha ya kanisa, katika maisha ya nchi. Kuna mbegu hawezi kupanda wakati kanisa linaomba, lakini wakati watu wamelala, wakati watu wamesinzia katika maisha ya maombi, watu hawaombi, makanisa yako tu, lakini watu hawaendi kuomba. Hapo ni hatari kubwa sana. Na kwa hivyo ninawaambia ya kwamba tuamke katika maombi. Haisemekani, hata kama imesemekana makanisa tumefunga, wapendwa, si wakati wa kulala. Maombi haijazuiliwa. Omba ukiwa kwa nyumba yako, omba ya kila mahali, kwa sababu utakapoomba utaweza kumzuia adui kupanda mbegu baya katika maisha yako, utamzuia kupanda magugu katika watoto wako, katika nchi yetu na katika ulimwengu. Na kwa hivyo ninawaiteni muweze kuamka katika uombezi, tuweze kuomba, tuendelee katika maombi, kwa sababu tutakapolala hapo ndipo adui huinuka kuweza kupanda mbegu baya, lakini tukiwa macho hawezi kupanda, kwa sababu tutakuwa tunaomba. So God bless you. Ninakualika ya kwamba amka, kaa macho katika maisha yako ya maombi, usikae tu hivyo, usigojee kuombewa na mwingine, jiombewe mwenyewe. Omba, kuwa muombaji usiku, omba mchana, omba. Wakati unafaa omba, wakati haufai omba, kwa sababu katika uombezi maisha yako hapo ndipo yatabadilika. Adui akikuja kujaribu kupanda magugu atakuta wewe uko macho, umejisikia kimaombi, hataweza kupanda. Katika jina la Yesu Kristo, ninashukuru Bwana kwa sababu ya maisha yako unayenisikiza. Ninakualika kuwa muombezi, kuwa mtu wa kumtafuta Mungu, kuwa mtu wa kusoma neno, kuwa mtu wa kumcha Mungu. Usigojee tu mpaka kanisa litakapofunguliwa eti hapo ndipo wakati utaweza kuomba. Hapana, omba hata kanisa likiwa limefungwa, haujazuiliwa kuomba. Piga simu mbinguni, huko hakuna shida ya network, itaingia tu na utaweza kusikizwa. Ongea na Mungu wako, kwa sababu huyo ndiye tu ako na neno la mwisho. Kwa hivyo haina haja kuogopa, haina haja ya wasiwasi mingi wa Kenya. Ni wakati wa kuinuka katika maombi, tushuke katika magoti yetu, tumtafute Mungu katika uombezi, tutubu dhambi zetu na tuinue nchi yetu mbele za Bwana, na tutaweza kubarikiwa sana. God bless you all. Thank you very much.